Yes, mwana michezo na mfuatiliaji wa Mkento Online, karibu sana. Ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia na kusalia kuwa mtazamaji pendwa kabisa wa Mkento Online kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, huku ukiendelea kutuamini kwa uzuri zaidi, na sisi tunakurudishia fadhila za kuendelea kutuamini kwa kukupa zile taarifa kubwa zaidi za kimichezo ambazo zinakuwa ni za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na michezo kimataifa tuko nayo hapa. Cha msingi na cha uhakika zaidi mwana michezo ni kuweza kujiunga nasi kwa kubonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe. Hiyo itakuwa nzuri zaidi, lakini kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kuweza kusubscribe, hiyo ni nzuri zaidi mwana michezo na mfuatiliaji wa Mkento Online kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na zile taarifa mbalimbali za kimichezo za upande wa ughaibuni. Sasa leo hii kuna taarifa kubwa zaidi ndani ya klabu ya Young Africans yenye maskani yake pale jijini Dar es Salaam, na cha msingi zaidi taarifa hizi zinakuwa zinakujia vizuri kabisa kupitia chaneli yako hii pendwa ya Mkento Online. Sasa taarifa hii ambayo niko nayo ni kuhusiana na sakata la Young Africans mara baada ya kuweza kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa maana ya Tanzania Football Federation, ambapo kwa upande wa CAF wao waliwafungia kusajili wachezaji wa kimataifa, lakini kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF kwa upande wao waliwafungia kuweza kusajili wachezaji wa hapa nyumbani Tanzania. Sasa unaambiwa taarifa ni nzuri zaidi kwamba tayari Young Africans wamepeleka barua ambayo kimsingi kwa hivi karibuni tutashuhudia Young Africans wakipewa ruksa ya kuendelea kusajili na adhabu ambayo walikuwa wamepewa hivi karibuni. Taarifa zinasema huenda wakaachiwa na mambo yakaenda kwa uzuri zaidi. Sasa kikubwa ni kuelekea katika dirisha kubwa la usajili la msimu wa 2024 2025. Unaambiwa mambo yamenoga kweli kweli ndani ya klabu ya Young Africans na wanajitahidi kuhakikisha mambo yanaenda kwa uzuri na kila kitu kinaenda sawa na watu wanapata kile ambacho wanatamani ama kile ambacho wanapenda kukipata kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo ni mazuri zaidi ndani ya klabu ya Young Africans. Mwana michezo, ni kushukuru kwa kuendelea kusalia nasi na kuweza kusubscribe kwa sababu mambo ni mengi, lakini pia unaendelea kusalia na sisi.